Ili tuweze kuabudu pamoja tukimsifu Mungu na kumtukuza. Niseme niko na miaka mingi sana kushiriki katika hili kanisa wakati wa Jumapili. Pengine nilikuwa nashiriki wakati nilikuwa kijana. Ayuthi acio megũkĩte. Kuna wakati Mr. Kimura akiwa university tulikuwa tunakuja huku mara nyingi, wakati mwingine kesa, wakati mwingine tunaenda mission na wao, na hata mimi nilikuwa karibu nijiunge na wao, niseme nimekuja pamoja na wao. Bwana asifiwe. Nashiriki kanisa la ACC&S Kasarani Parish, hapo ndipo na hudumu, ambapo Mungu amenipatia huduma kwa fursa hii. Na kama vyenye tulitangaziwa na vyenye tumekuwa tukijulishwa, leo tulikuwa na pulpit exchange. Wachungaji wenu Reverend Kinyanjui, Pastor Maureen and Pastor Simon, they are in Zimmerman Church, and Pastor Sarah at Kangemi. Na hivyo ndivyo ilivyo katika eneo lote la Nairobi. Hakuna wachungaji wako katika ile parokia ambayo wanahudumu, lakini tumeenda kuhudhuria kwingine kama vyenye sisi tuko katika kikao hiki. Na niseme ya kwamba nimebarikiwa kuwa kati yenu na kuwa miongoni mwenu. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kuingia katika neno la Bwana ambalo latuongoza asubuhi ya leo, na neno ambalo tuliweza kusomewa vizuri katika kitabu cha Psalm chapter 84 from verse 1 to verse 7 and Hebrews chapter 10 verse 19 to 25. Let us pray. Our Lord and our God, we come before your presence and we are grateful to you that you have allowed us to be in your presence today and to participate in today's worship. Lord, as we listen to your word, we pray that you may talk to us. Let you, Jesus, through the Holy Spirit, convince and talk to us according to your will, that our Father, you use me as your vessel. For this is our humble prayer, and that, Lord, at the end of the day, we shall be all be blessed of you, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. Leo hii mada yetu tutaangalia, our theme will be owning the sanctuary and working for it. Na kama vyenye tulisomewa, kuna Mkristo wa Kristo marafiki wetu katika dhehebu la Catholic, kuna hivyo wanaibanga sana na huwa yanipendeza, ambayo inasema cikaro ciaku nĩ theru we Mwathani, ĩ nĩ thakaru ma. Hurũko wayo. Tukinyie hau. Bwana asifiwe. Haya, tunapoendelea na hiyo mada yetu ya siku ya leo, ni vyema kujua ya kwamba kama vyenye tulisomewa katika kitabu hii ya Zaburi, masikani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi. That is 84 verse 1. Maskani yako yapendeza kama nini? Na tunapotafakari na kujiuliza kuhusu owning the sanctuary, ni vyema kujua ya kwamba when we talk about ownership, we talk about embracing, kukumbatia, kupenda, kufanyia kazi, maana kile ambacho kina dhamana kwa maisha yako, kile ambacho ni cha dhamana kwa maisha yetu, twaweza kukikumbatia, twaweza kukifanyia kazi, tunaweza kukipenda na tunaweza kulinda, kwa maana twajua ya kwamba hilo jambo ama hiyo kitu kina dhamana. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoongea kuhusu owning and working for the sanctuary, it means that there is value. Kunayo dhamana kubwa kwa maskani yake Bwana. Kunayo dhamana kubwa kwa kuwa kuunganishwa na maskani yake Mwenyezi Mungu ambayo ametuleta asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Na tunapoongea kuhusu maskan, kuna maskan mara mbili ama kuna dhehebu mara mbili. Kuna dhehebu hii ambayo tumeunganika hapa na kuna dhehebu ingine ambayo ni mioyo yetu, roho zetu ambazo from the New Testament inasema ya kwamba dhehebu kubwa ya Mungu ni moyo wako, ni moyo wangu. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo wa kanisa la ACC&S or all the Protestant churches, na sana sana nikiongea kwa kanisa letu la ACC&S, wenye ambao ni tumekuwa katika hili kanisa, twajua ya kwamba tunapoanza ibada, kabla ibada ianze, tunaona kiongozi mwenye anaongoza akija na Biblia akiwa ameibeba. Na tunapoona ile mlango imefunguliwa, wenye tuko kwa kanisa tunasimama na mpaka Biblia ifike mahali ambapo inaweza kufika. Na pengine tuweza kujiuliza, why do we start? Kwa nini tusimame wakati tunaona elder ama mchungaji wanatoka vestry? Do we start because we honor them or because we esteem them, or ni kiini gani ama ni jambo gani ambalo lafanya tufanye hivyo? Na vile vile tunapomalizia ibada, hivyo ndivyo tunafanya. Na niwakumbusha historia kidogo, mwaka wa 1500 ambapo kanisa za Protestants ziliweza kuzaliwa. That is where we depict the tradition ya kuongozwa na Biblia. Sio kana kwamba wale ambao wanakuja kama wachungaji ama elders ama wale wengine ambao ni wao tunaheshimu mno, but we start as a way of saying we honor and submit ourselves to the word of God. Bwana asifiwe. Rĩrĩa twarũgama, tũrũgamaga na ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkĩra gwathĩkĩra na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩu nĩkĩo gĩtwĩrĩte that we have a sanctuary that we come to meet with our Savior, that we come to meet with our Redeemer. Na kwa hivyo tunapokuja kukutana na Mungu muumba wetu, Mungu mwokozi wetu, we come for our own. Kwa sababu Mungu amekukubalia, Mungu amenikubalia ya kwamba kwanza wewe na mimi tuwe dhehebu. Bwana asifiwe. Tarora ũcio ũngĩ. Hebu angalia mwenzako. Unaona kanisa? Unaona dhehebu unapomwangalia? Ni vyema kujua sasa vyenye tuko kikao hiki tumeunganika dhehebu mingi mno machoni pake Mungu ili tuunde dhehebu moja linaitwa ACC&S. Sasa hilo dhehebu ama hiyo kanisa, wewe uko na mimi niko, ni vyema wakati mwingine kujiuliza, hii dhehebu naipea heshima ambayo yahitajika, yamtukuza Bwana, yamletea Mungu sifa kama vyenye Mungu alivyoniumba. Na mwenye Zaburi anasema ya kwamba nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzidokea. Nyua zangu yaonea shauku nyua za Bwana, nafsi yangu yaonea shauku nyua za Bwana. Na nilipokuwa na tafakari nikaona nilikuwa naona wakati mtoto akiwa mdogo, kuna wakati mtoto ako mdogo hataki kuachana na mzazi wake, wakati mwingine anapelekwa shule na hataki kuachana na mzazi, anasikilia nguo na anakataa nayo na anatoa kilio kubwa sana, because hiyo sino ya kwamba sitaki niachanishwe na huyu mzazi wangu, because he or she mean everything to that child. That is the way you and me. Hivyo ndivyo ilivyo kwako na mimi, Ya kwamba tunapotazama maskani yake Bwana, maana tunajua hapo ndipo uwepo wake Bwana tunaenda tukakutane naye. Hapo ndipo tunaenda kukutana na nguvu zake Bwana. Hivyo ndivyo yastahili ya kwamba nobody astahili kusimama kati yangu, kati yako, kati yetu na madhabahu ya Bwana. Niko na 4 point ambazo nitaweza kuziongea tunapoendelea kuangalia hayo. The beauty, na point number 1, why should we own and work for the sanctuary of God? Because it is beauty attracts. Hii maskani ya Bwana kama vyenye Biblia imesema ya kwamba inapendeza, na chenye ambacho chapendeza kinavutia. Chenye ambacho kinapendeza kinavutia. Na huo mlango wa kwanza, mstari wa kwanza, from Contemporary English Version, the Bible is saying, Lord God, all powerful, your temple is lovely. Your temple is lovely. Why is it lovely? Biblia ingine inasema it is beautiful. Ingine inasema ambience. Na inasema hivyo kwa sababu gani? It is in the Lord's sanctuary. Ni katika madhabahu yake Bwana twainuliwa. Ni katika madhabahu yake Bwana twapatana na uwepo wake Mungu. Ni katika madhabahu yake Bwana twaleta matoleo yetu, naye Bwana azidi na kutuinua. Bwana asifiwe. Ni haha kigongona-inĩ tukaga tugatungana na Mwathani. Tunakuja hapa tunapatana na nguvu na uwezo wake ambao unaweza kutusukuma. Kama vyenye Mungu ametusukuma huo mwezi wa Februari, sasa tuko mwezi wa March. It is in the sanctuary of God that we encounter with the power and the grace that is able to carry us through. Hiyo ndio Biblia inaposema ya kwamba inapendeza. Ni yale mema ambayo twaweza kujinyakulia tunapokuja kwake Mungu katika hali ya kumheshimu, katika hali ya kugojea nguvu zake na uweza wake uweze kuenenda pamoja nasi. It is in the sanctuary of God where we come and make a covenant, our covenant with God. Tunakuja hapa kwa madhabahu yake Bwana na tunaweka nadhiri na Mungu ya kwamba Bwana, katika huu mwezi, Mungu naomba ukaandamane pamoja nami. Mungu naomba mahali ninapofanyia kazi ukaniinue na ukanitendee mema. Naye Mungu, maana Biblia inasema ya kwamba he is able to keep his promises, na ya kwamba hakuna ahadi yake hata moja yaweza fujika. Huyu Mungu tunapo agana na yeye ya kwamba ataandamana pamoja nasi tukiwa katika haya madhabahu, yeye afanya hivyo hivyo. Verse 2 inasema, my soul, my life, or my inner self long for and greatly desire the count of the Lord. My heart and my flesh sing for joy of the living God. Na kwa sababu tuwajua yale mema ambayo tunayapata katika maskani yake Bwana, katika uwepo wake Bwana, katika hii madhabahu yake. When we come, we do not come as if we are forced. Hatugojei kusukumwa na mtu. Bwana asifiwe. Hebu angalia neighbor uone kana kwamba yeye ni wa kusukumwa. Tunapokuja kwa madhabahu yake Bwana, tunapokuja kutafuta uso wake Mungu wetu na Muumba wetu, hatukuji kana kwamba kuna mtu anatusukuma, lakini tunapojua yale mema ambayo tunajinyakulia uwepo wake Bwana kwa madhabahu yake Bwana, twakuja tukiwa na furaha, twakuja tukiwa na shangwe, twasongea tukiwa na furaha mioyoni mwetu, because we know that we are approaching the one who loved us in the beginning. Bwana asifiwe. Wengine kabla tupendeke na watu wenye wametupenda, tumehangaika mno, lakini kunaye mmoja ambaye alitupenda na akatupenda jinsi tulivyokuwa, akatuosha, akatufanya jinsi tulivyo. So when we come to the Lord, we come with longing desire to encounter with our God. We come with longing desire to feel his presence in our life.
Kwa sababu tuwajua uwepo wake Bwana unatuondolea masaibu yote. So unapoketi pale, ninapoketi, tunapokuja kwa madhabahu, twaomba Mungu, Lord, today as I present myself in your sanctuary, in your altar, I need to encounter with you. Kwa sababu kukutana naye Mungu kunatuondolea hayo masaibu yote na tunapatiwa nguvu mpya. Tukienenda pale nyumbani mwetu, tunarudi tukiwa watu ambao wameinuliwa. Na mstari wa 3 Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya vyenye hiyo maskani ya Bwana inapendeza, there is safety and there is security. It is home for us all that are invited to come to our Lord. Biblia inasema ya kwamba even the sparrows has found a home, and the swallow a nest for herself, where she may have her young, a place near your altar, Lord Almighty, my King and my God. Tunasikia Mungu hapo ameitwa majina matatu. Lord Almighty, Mungu Bwana wa majeshi, mfalume na Bwana wa majeshi. Kwa sababu tunaposogea katika maskani yake Bwana, tunapokuja kwa madhabahu yake Bwana, nikitazama nyuma, ukitazama nyuma, tunapoona zile vita ambavyo ametupigania, sina lingine, hatuna lingine ila kusema ya kwamba huyu ndiye Bwana wa majeshi, kwa sababu amenipigania, amekupigania vita zingine ambazo wewe na mimi hatungewezana nazo, but God in his own way akakupigania na akakufanya uwe mshindi. Na neno lingine anaitwa my king, because he is the one who is reigning in your heart, who is reigning in our heart. Is Christ reigning in your heart? Huyu Yesu atawala kwa moyo wako, na anapotawala kwa moyo wako, huo utawala waonekana mahali ambapo twafanya kazi, waonekana mahali ambapo twafanyia biashara, na watu wengine waweza kutoa ushuhuda na waseme, we know for sure this person in his heart, in her heart, there is one who reigns in her, and it's King of Kings, Jesus Christ. Kwa sababu ushuhuda mwingine hauhitaji nifungue kinywa niseme ya kwamba nimeokoka. Yahitaji watu watazame, waone mienendo yangu, wasikie vyenye ninaongea, na waweze kusema ya kwamba huyu, kama vyenye Peter aliambiwa wakati wa mateso ya Yesu Kristo, akasema huyu hata kuongea anaongea kama wafuasi wa Yesu Kristo. Do we talk like the followers of Christ in our areas of place, in our area of work, popote ambapo twaendapo? Huyu anasema ya kwamba he is my king, and that means I have allowed him to reign. Namkubalia yeye aweze kutawala, aweze kutamalaki kwa moyo wangu, na kwa hivyo yeye ni Mungu wangu. Sina kwingine naweza kuenda kutoa madhabahu, kutoa dhabihu zangu, lakini naaja mbele zake, nasogea mbele zake na dhabihu zangu, zikiwa ni fungu la kumi, zikiwa ni thanksgiving, zikiwa ni dhabihu zingine zozote. Sipelekei miungu zingine, but I come to present myself to that one and the true God, Mungu ambaye ametupenda. Wakati mwingine hii teknolojia imetufanya Wakristo hata tunapoingia kwa madhabahu ya Bwana, wengine tunaingia kwa madhabahu lakini tuko kwa mtandao, wengine tuko Facebook, wengine tuko Twitter, wengine tuko kule kwingine. But if we truly value na tunaona uzuri wa nyumba ya Bwana, yahitajika wewe na mimi tuweze kuiheshimu haya maskani, kwa sababu hapa tunapatana na nguvu na uwepo wa Bwana. Hapa ndipo Mungu anaachilia neema na kibali chake. Biblia inasema ya kwamba hao shomoro ama bayuwayu wameona makao pale. Kwa sababu gani? They know in the Lord's house we are safe. In the presence of God we are safe.
In the presence of God, we are protected. In the presence of God, we know that our endeavors yataweza kufanikiwa, mambo yetu yataweza kufanikiwa tunaposimama naye Mungu wetu. Point number 2 ambayo sitaweza kuiongea sana. Biblia inasema, blessed are those who dwell in the house, in your house. They will always praise you. The harvest, matunda, the harvest of those who journey to the sanctuary of God. Ambao tumekuja kwa nyumba ya Bwana kulingana na huu mlango. Biblia inaonyesha ya kwamba kunazo baraka ambazo twapatana nazo. Kunayo mema ambayo tutapatana nayo tukiwa katika nyumbani mwa Bwana. Na ndipo maana tunaona hao Shomoro na Bayuayu wanasema afadhali tukae pale, maana twajua ya kwamba kunazo baraka ambazo twapatana nazo, because it is in the sanctuary of God where we are renewed our strength, where we are given guidance about this life, ambapo twaweza kuelekezwa na kuongozwa, ambao tumesikia kana kwamba tumefungukiwa, tumekuwa wanyonge na wadhaifu. Ni katika maskani ya Bwana, uwepo wa Bwana unaposhuka, Mungu anatutia nguvu na anatusimamisha mara tena. Tunaweza kutoka kwa ule mlango tukisema yes, today nasikia kwamba Mungu anatembea nami, Mungu ameniinua, na sasa nitaweza kuenenda katika huu mwezi, kuenenda katika hii wiki nikiwa na nguvu mpya. But only then and only then when your heart, when your life is fully connected to your maker. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tunapokuja na tunapoingia na ule mlango, ni vyema kujiuliza ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako, am I fully connected with the one who died for us all? Nimeunganishwa naye. Nimeunganishwa naye. Na diposa huyo mlango huo wa mstari huo wa tatu, wa nne unapomalizika inasema Sela. That means pause, pause or hold, ngoja kidogo, fikiria yale ambayo umeyasema, yale ambayo umesema. Kwa sababu baraka zake Mungu, baraka zake mfalme zaandamana na wale ambao wameunganishwa naye na wameunganishwa naye kabisa. It is in the sanctuary of God where we are given new strength, where we are given more energy to be able to serve, where the Lord blesses our family, where the Lord blesses our work. Na kwa hivyo tunapotoka, tunatoka tukiwa na ujasiri na nguvu, tukisema ya kwamba kwa sababu Mungu ametuinua, kwa sababu Mungu ametubariki, kwa sababu huyu Mungu yu pamoja nasi, hatutayubayuba tena, lakini tutasimama imara tukilitangaza jina la Bwana na kusema ya kwamba siwezi nikaaibika, maana huyu Mungu namjua na mfahamu vyema. Psalms 27 and verse 4 inasema ya kwamba one thing that I have asked of the Lord, this is what I desire, to dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and seek him in his temple. Bwana asifiwe. Huyo mwandishi akasema hivyo ya kwamba kuna jambo moja ambalo natazamia mno, naonea shauku mno, ya kwamba katika makao yake Bwana, katika maskani yake, nikae pale niwe nikijitazamia vyenye uwepo wa Bwana wabadilisha maisha yetu, vyenye neema yake Bwana yatufanya sisi tuwe watu wa kupendeka. Wengine wetu tunapojiangalia, kabla tumjue Mwokozi, kabla tuje kwake Yesu, tulikuwa watu wa kuhurumiwa, lakini kwa neema yake Mungu amekufanya jinsi ulivyo. That is why the psalmist is saying to gaze the beauty and to seek him in his temple. That is why we have come here today, that we may say, Lord, we own you because you chosen us first. You selected us.
Na kwa hivyo Bwana, tunaposogea mbele zako, twasogea kwa sababu twajua wewe wanifahamu, wewe wanijua. Psalm 90 and verse 17, the Bible is saying, may the kindness or favor or grace of the Lord our God be upon us and confirm or establish for us the work of our hand. Yes, confirm or establish the work of our hand. It is here when we bring our offering, when we bring our tithe, tunapoziinua kwa Bwana, tunamuomba ya kwamba Mungu, wewe ambaye umenibarikia hiyo kazi nikaifanya, I uplift my heart again to you to say that I depend upon you. I depend upon your help and your grace that you may carry me through, that you may walk with me. And Psalm 65 and verse 4, the Bible says, blessed is the one who choose and bring near, who you choose and bring near to dwell in your court. Kwa hivyo wenye ambao Mungu ametukubalia tuje kwa madhabahu yake ni neema. Bwana asifiwe. Ni neema. Psalm 65 and verse 4 inasema, blessed is the one who you choose to bring near to dwell in your court, because they are filled with the goodness of your house, the holiness of your temple. Huyu Mungu tunaposongea kwake anatujazia mema na mazuri ambayo twahitaji katika haya maisha. Na kwa hivyo tunaposogea kwake mfalme na Mungu wetu, twasogea tukiwa na ujasiri kama vyenye Biblia ilisema katika kitabu cha Wahibrania, because Christ opened the doors for us, for you and me. Siwezi nikaaibika. Huwezi ukaaibika, hatuwezi tukaaibika tunapounganishwa na huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Because this is my third point. We are given free access to his sanctuary. We are given free access to his sanctuary. Na hii kupatiwa free access ama uhuru wa kuweza kuingia katika nyumba ya Bwana, uhuru wa kuweza kuita Mungu Baba yangu uliye mbinguni, uhuru wa kulililia jina lake Yesu Kristo, ni uhuru ambao ulitolewa gharama. Ni uhuru ambao Yesu Kristo yeye mwenyewe aligharamika kwa niaba yako, kwa niaba yangu, ili sisi tuweze kupata huo uhuru. And that is why the Hebrew, mwandishi wa Wahibrania anasema ya kwamba basi, anasema ya kwamba basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Kristo, njia ile iliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipatayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Christ, through his death, he gave us free access. Na kwa hivyo tunapokuja kwa nyumba ya Bwana, mimi nasemaga ya kwamba kuna wenye ambao tunapenda mpira sana. Na kwa mpira kuna wenye wako kwa kiwanja wanacheza. Kuna wengine ambao wako katika kando kando ya uwanja, kazi yao ni kushangilia, kazi yao ni kuangalia mwenye ambaye anacheza vizuri, ambaye anachenga wale wengine. Lakini katika nyumba ya Bwana, because we are given free access, tumeitwa wote ili tuwe wahudumu. Bwana asifiwe. Where is your place? Can you identify the place where you can serve the Lord? Can you identify the place where you can serve this God? Ili useme ya kwamba nilipoingia kwa nyumba ya Bwana, wakati tutakapoenenda pale juu, wakati Yesu Kristo atakaponyakua kanisa, wewe na mimi tutaonyeshana nini? Kwa sababu haitakuwa kama ule mchezo wa mpira, kama kuna watu kazi yao ni kushangilia. Lakini Mungu hatutaka sisi wote tuwe wahudumu, tuwe wafanya kazi. The cross granted us free access, and it is therefore good to take care Of the primary altar, which is your heart, which is your mind, the primary altar, the primary sanctuary ambayo ilifanya Yesu Kristo aje kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Na tunapofanya hivyo, when we come to this secondary sanctuary, tunakuja tutiwe nguvu, tunakuja tuongezewe nguvu, tunakuja Mungu azidi na kutuhimiza. Na tunapokuja kwa hii secondary sanctuary, tunaweza kujiuliza na fulani, sababu sijawahi muona kwa wiki 2 ama wiki 3, ako wapi? Na tunakuwa wainjilisti kwa sababu Mungu ametupatia free access to his sanctuary. Na jambo la mwisho nikimalizia, we are called to own and work for the sanctuary and for the altar, or for the altar of God. We are called to own and work for the sanctuary. Mungu amekuita ili wewe na sisi wote kwanza tuwe madhabahu. Tunapokuwa madhabahu tuweze kutoa dhabihu iliyo hai. Na tunaweza kufanya hivyo kwa njia gani? Maintaining, we work and own the sanctuary, number one, by maintaining our life through personal prayer. Kwa maisha yako, kuwa watu, maisha yetu tuwe watu ambao wanautafuta uso wa Bwana. Nilipokuwa for a few weeks, nimekuwa nikitafakari mababu wa imani katika enzi ambazo, karne ambazo zimepita. Na nilipokuwa ninaangalia hiyo historia, nilikuwa ninaona ya kwamba there is no revival that came without the people going unto their knees. Ufufuo wowote ulipoingia kuanzia mwaka wa 1500, 17, the Great Awakening, and the 18th century, the Enlightening period, inaonyesha ya kwamba kuna mtu mwenye aligharamika, akapiga magoti, akaulilia uso wa Bwana ili Mungu aweze kuleta ufufuo. In this karne, wewe na mimi ni sisi ambao Mungu atazamia. Kama kuna ufufuo utaonekana, kama kanisa litasimama, ni kwa sababu yako, kwa sababu yetu sisi kuenda kwa magoti na kumwambia Bwana, simamisha hili kanisa letu, simamia familia, simamisha familia zetu, simamisha nchi yetu, simamisha Bwana wanarika wetu, maana twahitaji ufufuo mkubwa kwa kazi ya Bwana ili kanisa liweze kusimama. So we need to go on our knees. Tukiombea viongozi, tukiombea wachungaji, tukiombea wainjilisti, ili wanapofungua vinywa vyao wakiongea, wanapowekewa mitego na setani, wasiangushwe na ile mitego. Lakini siku hizi Wakristo tumekuwa watu wa kushangilia maovu yanapotendeka. Tukisikia kwamba kuna fulani ametenda jambo baya, hapo ndipo wote tunatorokea na tunaenda tunapiga like, tunapiga like, tunapiga like. Lakini mchungaji akihubiri neno nzuri ama Mkristo akisema jambo nzuri, hilo halikuwagi na like sana. Imekuwa ni utawala wa giza, unaongezeka nguvu, nasi tunapungua. Ama ni nini, Wakristo wenzangu? Mungu atuonekanie na atuinue. We support or we work and maintain the sanctuary. One, number two, by supporting the work of God through giving our offering, through giving our tithe, through giving our thanksgiving, through being there physically. Nasema ya kwamba mimi mahali ushirika utaenda, I have to be there. Mahali watu wataenda kuhubiri Injili, mimi niko katika mahali pale. Because the gospel is free. But for it to be spread, inahitaji mfuko wako na mfuko wangu. Bwana asifiwe. Hii Injili ni huru na ni bure kupewa watu wote. Lakini ili niweze kusimama hapa, ili tuweze kuenda kwa uwanja tukatangaza Injili, yahitaji mtu mmoja aweze kuingia kwa mfuko yake na aweze kusema ya kwamba stima ni mimi nitagharamikia, hiyo ingine ni mimi nitagharamikia, ili Injili iweze kutufikia. Kama hakuna watu waligharamika, wewe na mimi hatungeonekana. Ninapomalizia, Where do you start? Wewe kama Mkristo wasimama wapi katika hii kazi ya Bwana? Wewe kama Mkristo, where do you start? Wasimama wapi? Yawezekana pengine wewe ni moja ya wale ambao waongea mabaya kwa sababu ya kanisa, ama ya wenye ambao wanasema mimi fungu langu la kumi haliwezi kuenda kwa hayo madhabahu, ama wengine wanasema ya kwamba hiyo kanisa ni ya akina fulani, mimi si mmoja wa pale ama ya wale. The Lord is reminding us today that we need to own and to work for his sanctuary. And we start not treating the church as an optional. Tusikue ya kwamba tunaona kanisa ama kuenda kwa nyumba ya Bwana kama ni jambo tu linafanyika hivyo bure. But we make it a deliberate decision because we know it is in his sanctuary where our soul will be lifted, where we will encounter with his presence, where we will be blessed. Tuseme ya kwamba mimi nitahesabika, mimi nitakuwa mmoja ya wale ambao wataonekana wanaposimama, wakisimama na viongozi katika kuwaombea, katika kutoa mali yangu ili kazi ya Bwana iweze kuendelea. Why do we postpone? Wakristo, sijui kama wa huku Kariobangi wanakuanga hivyo, lakini nimeona Wakristo wengine wana postpone mambo ya kufanyia Mungu kazi. Wana postpone mambo ya kutoa fungu la kumi. Wana postpone hali ya kutoa ushuhuda. Nasema this is not my time today. Leo sisikii nguvu, sitasimama. Leo niko na mahitaji mingi, sitatoa fungu langu la kumi. Leo niko na jambo hili na lile lingine, sitaenenda kutafuta uso wa Bwana. What if God also postpone blessing you, blessing us? What if God's presence is postponed in our life? Kama vyenye tuliimba na tukasema ya kwamba Mungu ukiondoa nguvu zako kidogo hivi, mimi siwezi nikasimama, mimi siwezi nikaweza kuendelea hata kidogo. The same way we need to see our dependency upon God. Ya kwamba mimi na wewe tusikuwe watu wa kuhairisha ya kwamba leo sisikii nguvu sana, kwa hivyo mambo ya Mungu yaweza hairishwa. Leo mahitaji yangu ni mingi sana, kwa hivyo fungu la kumi lihairishwe. Hiyo ni kusema ya kwamba Mungu hairishe baraka kwetu. How many of us would be willing to say, Mungu, huu mwezi wa March, I will postpone bringing my tithe to you, na wewe Mungu uhairishe kunibariki? Taweza kufanya hivyo? Kwa hivyo Wakristo, let us own and work for the sanctuary of God. Bwana asifiwe. You cannot be able to own and work for the sanctuary of God until you surrender your life to Christ. Inawezekana uko pale, hujapeana maisha yako kwa Mwokozi Yesu Kristo, maana wewe peke yako hauna nguvu, wewe peke yako hauna uwezo. Uwezo wapeanwa na Mungu muumba wetu, uwezo wapeanwa na Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani kwa niaba yetu sisi. You can come and receive Christ as your personal savior for he to enable you to work and to enable you to own and work for his sanctuary, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umefanyika madhabahu yake Mwokozi. Tushukuru. Our Father and our God, as we come before your presence today once again, we acknowledge that through your death on the cross, you gave us free access to your sanctuary, free access to you, O God, that we ourselves will be that living altar where, Lord, we can present our body, our mind and our heart as the true offering to you. And therefore, Jehovah, We thank you and we give you all the glory. We pray, the Lord, as we continue to own and work for the sanctuary, that through the enabling of thy Holy Spirit, that Lord, you continue to lead and to guide us. That our Father, you continue to bless us as we have heard today that in your sanctuary there is blessing. In your sanctuary kuna kuinuliwa. In your sanctuary, Mfalme mwema, kunazo nguvu mpya ambazo twapata. Mungu, twakuomba ukatufanya sisi watu wa kuaminika tunapounganika mbele zako na hata tunapokuletea dhabihu zetu, maana sisi Bwana tutakuwa tumejitoa kwanza kuwa dhabihu na dhabihu iliyo hai. Katika jina lake Yesu Kristo twaomba hata na kuamini. Amen. May God bless us all.